Nimekwambia sitaki.
Twende mke wangu nikazungumze.
Sitaki, niache.
Sasa kwa nini hutaki mke wangu?
Nimekwambia sitaki. Kwa nini wewe umezaa nje?
Twende tafadhali, nakuomba, nakuomba, nakuomba sana mke wangu.
Kwa nini umezaa nje? Nimekwambia sitaki, nimekwambia.
Nakuomba, nakuomba. Twende tukamsikilize mwanasheria anasemaje.
Ah? Usinishike nimekwambia. Hey.
Tunaweza tukamaliza hili jambo mke wangu, tusifike huko.
Hivi wewe kwa nini unaniona mimi mdhaifu hivi?
Mke wangu, twende tukazungumze tumalize tu mke wangu.
Hey. Hey.
Twende ndio mke wangu.
Unijui wewe. Mimi nimekwambia nataka talaka yangu.
Mke wangu, nakuomba mke wangu, twende tukaongee hili neno tumalize mke wangu.
Nimekwambia usinishike.
Twende mke wangu, twende.
Hey, twende.
Twende mke wangu tukazungumze.
Twende.
Tunazungumza hili mambo yanaisha mke wangu, yanaisha.
Twende nimekwambia.
Tusifike huko unakotaka.
Sitaki, nimekwambia.
Tusifike huko unakotaka.
Nataka talaka yangu.
Tusifike huko unakotaka mke wangu. Twende waone wataalamu tusikie makubaliano hili swala. Tupite huko mke wangu. Sasa hivi mheshimiwa.
Habari.
Karibuni.
Asante mheshimiwa.
Keti. Ndio. Karibu. Kaa.
Hata sitaki kukaa, hiyo talaka naitaka.
Mke wangu kaa, mke wangu. Mke wangu kaa.
Hapana. Ukae ofisini, please. Kaa.
Mke wangu kaa.
Karibuni.
Asante.
Wafahamu kidogo. Ndio.
Kwa majina naitwa Amiri Lema. Nilikuwepo hapa upande wa pili ni mke wangu.
Oh, mke wako.
Mke wangu.
Oh, habari.
Nzuri.
Una hasira sana, punguza hasira. Eh? Karibu jitambulishe pia.
Naitwa Jennifer. Mke wake hapa.
Ndio.
Lakini nataka talaka.
Hapana, twende hivyo, tunaenda taratibu, sawa? Oh, tatizo ni nini? Chanzo cha mgogoro wenu?
Chanzo cha mgogoro mheshimiwa.
Hajiwezi kujielezea.
No, please, mwache azungumze, utapata nafasi pia. Karibu.
Mheshimiwa, chanzo cha mgogoro huu ni mke wangu ananishtumu kuwa nimezaa nje, simhudumii, sifanyi chochote, vitu ambavyo sio, ndio chanzo mpaka kilichotuleta hapa.
Ndio.
Ndio.
Ehe, bibie, vipi? Tatizo ni nini?
Yaani unavyomwona hapo anavyoongea.
Ndio.
Unamwona kabisa ni mwanaume anayestahiki. Lakini huyu mwanaume hanipi mimi haki zangu za msingi, hanihudumii nyumbani, haniachii hela ya kula, nashinda na njaa. Pili, amezaa na mwanamke nje na huyo mwanamke anamhudumia na ana mtoto wa nje. Cha tatu, ana kazi ya kunipiga ya kunipiga. Nina kwetu mwanasheria, hata ungekuwa wewe, yaani kwa mfano ungekuwa wewe ungeamua, yaani ungeamua nini hapa? Mimi ninachoomba mwanasheria, talaka yangu. Mwanaume nimemchoka.
Ah, wewe unampiga mke wako?
Mheshimiwa, siku moja moja, siku moja moja.
Na sababu za msingi za kumpiga mke wako ni nini?
Kuna ile hali unakuja labda unakuta yuko nyumbani, kwa hiyo unakuta tu labda giza hivi kwa hiyo inatokea.
Okay, Jennifer, mmebahatika kupata watoto wangapi katika ndoa yenu?
Wawili.
Wawili. Okay. Sasa nitawashauri kisheria ili mjue mnafuata kipi. Kitu cha kwanza, swala la talaka ni swala ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Tunayo sheria ya ndoa ya Tanzania ambayo inaeleza namna ya kutoa talaka na mazingira ya kuomba talaka. Mazingira yako uliyoeleza kisheria yanaleta hoja na yana nguvu ya kisheria ya kuvunja ndoa yenu. Lakini kuna athari ambazo lazima mzifahamu. Bila shaka wewe unasali dini gani?
Mkristo.
Na wewe?
Islam.
Oh, mlifunga ndoa ya namna gani?
Serikali.
Ya kiserikali.
Kiserikali.
Okay, sawa. Mnavyofanya talaka, divorce, ina maana yake mnataka kutengeneza mazingira hatarishi kwa watoto wenu. Nyinyi ni wanandoa na mna watoto wawili. Maana yake ni kwamba mtakapotengana mtaweka watoto katika position ambayo si nzuri. Nadhani hata kama wewe babako na mamako wasingekulea mpaka ukafika hapo wakachana, it means usingekuwa katika hali ya kawaida, si ndio? Kwa hiyo acheni kuweka watoto katika mazingira ambayo ni hatarishi.
Ah ah.
Please, kuwa mstaarabu kidogo dada. Huko kwenye ofisi
Tulia.
Yeye ndo mstaarabu ananishika.
ya Okay, ni mume wako, ni mume wako.
Mke wangu tulia.
Ni mume wangu wakati nataka divorce.
Bado okay, basi tulia tuendelee. Kitu kingine ni mgawanyo wa mali. Nyinyi mtakavyoachana maana yake mali lazima mgawane. Nadhani mnafahamu hilo. Na mnavyofanya hivyo maana yake mnaenda kufanya separation ya properties. Mwisho wa siku tunatengeneza familia ambazo zinakuwa na migogoro, kusumbua wazazi kuja kutatua migogoro kama hiyo. Ni vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo ningependa nithibitishe kweli haumtaki mke wako kweli, humtaki mume wako. Mbona ni handsome sana huyu? Tatizo lako nini? Hebu tulia bwana. Fanyeni yaishe kabla ya kufika mahakamani, kwa sababu wenye mamlaka ya kuvunja ndoa kisheria ni mahakama, sio mimi wakili. Mimi ni mshauri wa masuala ya kisheria. Kwa hiyo nawashauri kama mwanasheria, rudianeni muende mkajenge familia na Mungu atawasaidia. Haya mambo ya migogoro sio mazuri bwana mkubwa.
Ndio.
Hebu simama kidogo nikuangalie. Afya njema. Kwani unampiga mke wako?
Ndio maana nimekuja.
Au tukupeleke gerezani kijana? Kaa chini.
Hapana mheshimiwa.
Simama na Kama mimi, mwisho wa siku wewe kijana wa kawaida tu umepata bahati ya kuwa na msichana mzuri kama huyu, hebu muangalie msichana kama huyu.
Tulia mke wangu.
Unapata wapi nafasi ya kumpiga msichana mzuri kama huyu? Chukuliwa na mwanasheria huyu.
Yaani mweleze vizuri, maana ananipiga.
Kwa nini? Mtunze.